Wafanyakazi nchini katika kupitisha maazimio. Ujenzi barabara ya lami kutoka Inyonga mjini mkoani Katavi hadi Koga wilayani Kaliua mkoani Tabora waridhisha. Tume ya uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchelewa kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu nchini humo. Na katika michezo na burudani, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuongeza bajeti ya Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wasomaji wako usiku huu ni Flora Mwano na Esero Mafuru.
Nam ni Januari 3 mwaka 2019. Habari ya usiku na karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Esero Mafuru na shirikiana na mwenzangu Flora Mwano. Habari ya usiku Flora,
Njema kabisa Esero, na mtazamaji anaweza kupata matangazo haya kupitia simu yake ya kiganjani au tunasemaje?
au tunaweza kuita rununu.
Rununu. Haya, mtazamaji, pakua app ya TBC Live kutoka Google Play Store au App Store uweze kutazama matangazo haya moja kwa moja kupitia rununu yako.
Naam.
Tuanze na habari za kitaifa.
Naam, tunaanzia huko mkoani Ruvuma ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa juhudi za kutafuta soko la mahindi ya wakulima pamoja na kuongeza thamani ya mazao ili kuinua pato la mkulima kuanzia ngazi ya kaya hadi taifa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo katika uzinduzi wa soko la kimkakati la OTC Lilambo kwa ajili ya kuuzia mazao mchanganyiko katika wilaya ya Songea lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Hamza Mashole kutoka Ruvuma anasimulia zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema uzinduzi wa soko hilo la kimkakati kwa ajili ya kuuzia mazao ya wakulima hususani mahindi lililogharimu zaidi ya bilioni 1.5 linaongeza thamani ya mazao ya wakulima, ambapo pia serikali inaendelea na mikakati ya kutafuta soko la mazao ya wakulima.
Tunajua tulikuwa na changamoto ya masoko ya mahindi msimu huu wa mwisho, lakini serikali ishapata ufumbuzi kwa kuzungumza na taasisi za nje na hasa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia vyakula. Tayari ununuzi umeshaanza. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa, na bei sasa tunaanza kuona imepanda. Ilikuwa inauzwa shilingi 210 mpaka 250, leo hii tumeenda mpaka angalau shilingi 400. Lakini jitihada zipo na bado tumesha saini mikataba na taasisi mbalimbali za ununuzi wa mahindi, tumewaelekeza kwenye mikoa yenu.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Josephat Asunga amewataka wakulima kuongeza uzalishaji wa mahindi licha ya kukabiliwa na changamoto ya pembejeo, ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama akieleza maghala ambayo serikali imejenga nchi nzima.
Badala ya kuzalisha mahindi labda magunia 5 au 10 kwa ekari, yafike 25 mpaka 45 tukitumia kilimo cha kisasa. Serikali yetu ya awamu ya 5 inajitahidi kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha pembejeo hizo zinafika kwa wakati na kwa bei nzuri.
Katika nchi nzima tumeshafanikiwa kujenga maghala 29 mapya, ukiweka na yaliyokarabatiwa yanafika maghala 31.
Nao baadhi ya wakulima wamesema kufunguliwa kwa soko hilo ni fursa nzuri katika kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla.
Soko hili mimi naona kikubwa zaidi litatoa fursa, maanake ina maana kwamba utunzaji wa mazao, alafu vile vile tena maanake ina maana kwamba uhakika wa kusema kwamba mtu kishalima kile ambacho amelima una uhakika wa kukiuza.
Wananchi tunashukuru ingalau tuuze mazao yetu, kwa sababu tunapata sana tabu wakulima. Tunalima lakini pa kuuzia mazao hamna.
Nikiripoti kutoka soko hili la mazao mchanganyiko la mkoa wa Ruvuma ambalo leo hili limezinduliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.
Na wafanyakazi wa sekta mbalimbali za umma jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuboresha muundo wa uendeshaji wa Baraza la Utatu la Ushauri katika masuala ya wafanyakazi nchini LESCO katika upitishaji wa maazimio mbalimbali ya wafanyakazi.
Ombi hilo limetolewa na katibu wa kamati ya wanawake chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE Taifa, Jane Jelly James katika maandamano ya amani ya kuunga mkono hatua ya Rais Dr. John Magufuli Kurejesha matumizi ya kikokotoo cha awali katika mafao ya watumishi wanaostaafu. Tupate taarifa zaidi.
Ni maandamano ya amani ya kuunga mkono hatua ya Rais Dr. John Magufuli ya kusitisha matumizi ya kikokotoo kipya cha malipo ya mafao kwa watumishi wanapostaafu. Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi, katibu kamati ya wanawake TUGHE Taifa, Jane Jerry James amempongeza Rais Magufuli kwa hatua hiyo na kuomba kuboresha muundo na uendeshaji wa baraza la utatu la ushauri katika masuala ya wafanyakazi nchini katika kupitisha maazimio mbalimbali ya wafanyakazi.
Ni wazi kuwa uchache wa wafanyakazi ndani ya baraza hili unasababisha wafanyakazi nchi yetu siku zote kupokonywa haki zao kutokana na uchache wao ndani ya chombo hiki kwa kupitishwa kwa maazimio yasiyojali uhalisia.
Mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva alikuwa mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo amewataka wafanyakazi kutumia fursa hiyo kama motisha kufanya kazi kwa uzalendo.
Kwa kuunga mkono tamko la rais wetu la kusitisha kikokotoo kipya na kusitisha zamani, sasa kiwe ni chachu ndani ya mioyo yao, wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa uzalendo, wafanye kazi kwa kujituma na wafanye kazi kwa nidhamu.
Suala la kikokotoo pia limewagusa wanasiasa na kutoa maoni yao.
Mimi namuunga mkono rais kwamba ametumia busara. Ni swala jema, ni swala jema na wananchi nchini kote wamefurahi.
Wito wangu kwa wafanyakazi na wastaafu, tumpe zawadi Mheshimiwa Rais katika mwaka huu wa 2019. Zawadi hii sio nyingine ila kufanya kazi kwa bidii kama kauli mbiu yake inavyosema, hapa kazi tu.
Na sidhani kama rais ametoa maelekezo alafu bado ikaendelea kubaki hivyo, bila shaka kutakuwa kuna mchakato wa mambo mengine katika kurekebisha hiyo kanuni na hiyo sheria yenyewe katika hiki kipindi cha mpito.
Nao baadhi ya wafanyakazi walioshiriki maandamano hayo wakatoa neno.
Wafanyakazi tunapokuwa na maisha mazuri na bora zaidi, basi tunawawezesha na wengine kama wakulima, tutaenda kununua mazao yao, tutaongeza uchumi wao.
Anakuwa makini na anatoa uamuzi ambao ni makini, ambao unawagusa watu wote.
Amewapa hari mpya watumishi.
Disemba 28 mwaka 2018, Rais Dr. John Magufuli alisitisha matumizi ya kanuni mpya ya kikokotoo ambayo ilianza kutumika Oktoba mosi mwaka 2018 na kutoa agizo la kutumika kwa kanuni ya zamani kwa kipindi cha mpito hadi mwaka 2023. Florence Mavindi, TBC.
Nam, asante sana Florence Mavindi. Na sasa tuelekee huko mkoani Mara. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Dr. Bashiru Ali amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Mara ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kisasa mkoani humo ili kurahisisha usafiri pamoja na kuongeza idadi ya watalii katika hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Dkt. Bashiru ameyasema hayo katika kijiji cha Nyatwali wilayani Bunda na kijiji cha Mwitongo wilayani Butiama katika siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Mara. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally ameanza ziara hiyo kwa kutembelea Bunda na wilaya Butiama ikiwa ni sehemu ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM katika miradi ya maendeleo. Dr. Bashiru amesema serikali ya awamu ya tano inaendelea kutekeleza kwa vitendo yote iliyoahidi na tayari mkoa wa Mara upo katika mpango wa ujenzi wa kiwanja cha ndege na hospitali ya rufaa.
Mkoa wa Mara ni mkoa muhimu sana kwa kilimo, kwa mifugo, kwa utalii na kwa uvuvi. Mnahitaji kuwa na miundombinu ya kisasa ikiwemo uwanja wa ndege ili wanamara muweze kuchapa kazi na kunufaika na jasho lenu.
Akiwa katika kijiji cha Mwitongo wilayani Butiama, Dr. Bashiru ametembelea eneo la ujenzi wa chuo kikuu cha kilimo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Kadri mtakavyokuwa mnawafundisha vijana hapa ili watoke wakaende kukuza sekta ya kilimo, lakini wananchi wakulima, hasa wakulima wadogo wadogo na wafugaji wadogo wadogo, wanufaike na maarifa yatakayokuwa yanazalishwa hapa. Kwa hiyo chuo hiki kijaribu kutuletea mapinduzi ya fikra katika kilimo chetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara Samuel Kiboye amempongeza katibu mkuu kwa kuwa mstari wa mbele kemea vitendo vya rushwa ndani na nje ya chama.
Kwanza tumekuchagua, unaendelea kutengeneza CCM, na mimi nakuhakikishia mkoa wa Mara
Wale wala rushwa wapiga dili mwaka 2020 hawana nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara.
Baadhi ya viongozi mkoani humo wameshukuru hatua ya serikali kutekeleza miradi ya maendeleo.
Serikali wilayani Bunda imepata ruzuku kutoka serikalini ya kujenga vituo vinne vya afya na bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ya Bunda.
Dr. Bashiru pia amezuru kaburi la baba wa taifa Mwalimu Nyerere katika kijiji cha Mwitongo huko Butiama. Kutoka Butiama mkoani Mara, Pasco Michael wa TBC.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isaac Kamwelwe ameridhishwa na kasi ya mkandarasi China Wu Yi anayejenga barabara ya kilomita 108 kwa kiwango cha lami kutoka Inyonga mjini wilayani Mlele hadi Koga wilayani Kaliua mkoani Tabora.
Waziri Kamwelwe amekagua ujenzi wa barabara hiyo unaogharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 140 hadi kukamilika kwake na kupewa taarifa ya kufikia ujenzi asilimia 18 badala ya asilimia 15, kiwango ambacho alipaswa kukifikia miezi 6 inayokamilika mwezi huu wa Januari. Kwa taarifa zaidi, mwandishi wetu Hosea Cheo anasimulia.
Mkandarasi China Wu Yi ni miongoni mwa wakandarasi watatu waliopewa zabuni ya ujenzi wa barabara wa kiwango cha lami kilomita 360 kutoka Mpanda mjini mkoani Katavi hadi mkoani Tabora. Taarifa ya wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Katavi inabainisha kuwepo na kasi zaidi katika kipande cha barabara kutoka mjini Inyonga hadi Koga wilayani Kaliua mkoani Tabora.
Kimsingi hali ya utekelezaji wa mradi, mkandarasi yuko juu ya mpango kazi uliopo. Mpango kazi uliopo ilipaswa awe na asilimia 15, lakini sasa hivi mkandarasi tunaongelea na asilimia 18.11.
Waziri Isaac Kamwelwe ametembelea na kukagua ujenzi wa barabara kipande cha kutoka Inyonga hadi Koga na kujiridhisha na maendeleo ya mradi.
Kama tulivyoanza kule, tumekagua mkandarasi, tumeona kwamba katika wakandarasi wote wa hii barabara ya kutoka Tabora mpaka Mpanda, huyu ndo mwenye asilimia kubwa ya maendeleo, kwa sababu kwa kadi tulivyosomewa kule kwamba ameshafikia asilimia 18, wakati kulingana na mpango angekuwa yuko asilimia 15. Kwa hiyo yeye ameshavuka, kazi yake anaenda vizuri, lakini tumeangalia maeneo mengi yameanza kazi.
Baadhi ya wananchi na viongozi wa wilaya ya Mlele ambapo barabara ya lami inapita katika maeneo yao wamepongeza hatua ya serikali kutekeleza mradi wa ujenzi wa barabara.
Kwa kweli tumekosa barabara muda mrefu, lakini kama tunavyoona mitambo hii yote na barabara sasa inajengwa kwa kiwango kizuri. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa kwamba mradi huu unaweza utakamilika kwa wakati, kwa muda uliopangwa.
Imekuwa rahisi hata sisi wenyewe pamoja na wananchi kukubali kwa haraka kutoa ushirikiano kwa kila linalowezekana ili barabara hii iweze kukamilika.
Mkoa wetu wa Katavi ni mkoa ambao ulikuwa umeshabaki nyuma kimaendeleo, hasa kwa miundombinu ya barabara, lakini kwa upendo wake, kwa huruma yake, akaamua sasa kufanya maamuzi magumu kutuletea mradi mkubwa wa barabara ya kiwango cha lami.
Mbali na kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara, Waziri Kamwelwe ametembelea mradi wa kokoto pamoja na mradi wa nyumba kwa ajili ya mkandarasi mshauri ambazo zinaunganishwa na maabara ya kisasa ya kupima udongo. Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Na kutoka Katavi twende Morogoro. Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 12 wanaosadikiwa kuwa majambazi sugu, wakiwemo waliohusika na mauaji ya afisa tarafa ya Lupilo wilayani Ulanga, Beno Polisi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema watuhumiwa hao walikamatwa katika msako maalum wa kukabiliana na uhalifu kwenye wilaya zote za mkoa huo. Taarifa zaidi na Monica.